Okay, thanks very much kwa your time ambayo unakuwa unatucheki kupitia Niuweza TV, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe pamoja na kutana notification kuweza kupata kila mzigo ambao tutakuwa tunauachia. Leo nimependeza kutokea J7 House of Codes. Kwa wale washikaji wote ambao tunapatikana Chuga, tunakuwa tunavaa tunapendeza pande hizi hapa. Tunapatikana maeneo ya makao mapya, so ukifika tu pale utakuta bango kubwa sana la J7, afu ingia pale upate kila mchongo. Na leo niko na GBWAY kutokea pande za Arusha. Mshikaji kama alikuwa amepoa fulani hivi, lakini harakati zilikuwa zinaendelea za hapa na pale. Bwana brother, mambo vipi?
Cool, cool bro, cool.
Harakati ni vipi?
Mungu mwema.
Bwana, tukianzia hapo hapo, before tujaanza kufanya mziki, kwa nini tulifikiria kufanya mziki wa dance na sio miziki mingine?
Mziki wa dance tunasema kwamba ni mziki kwani, yani kwanza ni mziki ninaupenda. Alafu kitu kingine nikiangalia kuna mabrothers ambao nilikuwa nawafuatilia kuanzia mwanzo. Kuna wakina Elephant Man, kuna wakina Conscian, kuna wakina tuseme wajuzi wakina Pato Rank, lakini wale ni ma-icon wa zamani ambao walikuwa wanani-inspire kufanya game. Kwa hiyo it means kwamba katika elimu zangu nilikuwa nasoma, unajua mziki sijaanza leo, nilikuwa najaribu kuimba imba na pia watu walikuwa wananishauri bwana, kutokana na sauti yako brother, wewe ukifanya dance unapita mule mule kwa wale ma legend. Na mimi nikaona mbona hizi ndo sifa zenyewe, ni sifa kuchanganya na kipaji. Unapata kitu cha maana hatari.
Okay, sawa, tukiachana na mziki wa dance, ni mziki gani ambao unaweza kuufanya tofauti na dance?
Actually kwa sababu pia mimi ni Mkristo na ni mtoto ambao nimetoka katika maadili ya kimungu, naweza nikafanya gospel. Yeah, yani nikiachana na mziki wa dance wa kawaida na ubadilisha na kuwa dance gospel. Yeah. Kwa sababu mimi pia mbali na hapa pia ni mtu wa church sana ni. Yeah, ila napenda dance, ni mbali na dance naweza nikafanya dance gospel.
Okay, sawa. Mtu akimzungumzia GBWAY, kwa wale ambao hawakufahamu, GBWAY ni mtu wa namna gani labda?
Kwanza ni mtu mmoja mstaarabu na anajielewa. Yeah, na yuko smart sana. Yeah.
Okay, inaaminika sana hapa Chuga watu wakianza mziki huwa wanaimba, lakini mwisho wa siku wanakuwa wanapotea. Wewe kwa wewe unavyofikiria changamoto inakuwa ni nini? Mtu anaanza mziki anaweza akatoa ngoma kali ka hit, baada ya hapo akawa amekaa kimya for long time. Hii inakuwa changamoto nini hapa katikati kwa wasanii wetu?
Kwa mimi labda niseme yani ni mziki sasa hivi wa kipindi hichi cha sasa hivi, kwa sababu tukifuatilia mziki tokea zamani kuna watu kama kina Les Wanyika. Wale ni watu ambao walikuwa wanafanya mziki for yani niseme so for leisure, wanafanya mziki kama kazi. Lakini asilimia kubwa wa vijana wa sasa hivi naona kwamba wanafanya mziki ila mademu wao pia waone. Mtu akishaachwa na demu nadhani na mziki wake umeisha. Lakini kuna watu ambao wana safari ndefu sana. Yaani kama mimi niseme kwamba sijapotea kwenye game. Nakumbuka interview yangu moja hivi niliongelea radio fulani, nilisema kuna kampuni au niseme kwamba kuna organization nataka niifanye. Yaani organization inamaanisha kwamba nataka nikusanye wale watu wote wenye vipaji, vijana wale wenye uwezo wako mtaani wana uwezo wa kufika pale kwenye uwezo. Namaanisha kwamba kuna watu wanaimba mtaani sana, marap katuni haya, watu wanachana, yani watu wana mavipaji yani vikubwa tofauti hata na mziki. Lakini wapo mtaani hawajui pahali pa kupeleka kurepresent vipaji vyao. Kwa hiyo sasa hivi nipo kwenye investigation ya kufanya vitu kama hivyo. Unajua nataka nitengeneze kitu kama lebo. Naposema lebo, nadhani lebo kubwa ambayo inajulikana, kuna hizi lebo za wasanii wetu walioanza. Japo mimi nawaza lebo yangu inaweza kuwa kubwa zaidi yao, kwa sababu mimi nachukua wale manunda wenye sumu kuanzia chini. Leo mimi siwazi kumchukua mtu sijui kama nani yule aliyechukuliwa si timu gani. Unajua kumuongelea mtu pia sio issue kwa sababu hapa pia mimi sio ndo maana niko smart sana GBWAY. Huyo ndo GBWAY sasa.
Huyo ndo GBWAY.
Na unaponisikia mimi ndo GBWAY.
Yeah.
Mwamba kama mwamba. Japo kuna wengine wanajiita mwamba, basi mimi ni mwamba, niseme mwamba wa mgodini.
Mwamba kama mwamba.
Kwa hiyo sasa najitahidi kwamba labda nijaribu kutafuta watoto wale wenye vipaji wako ndani ndani, wako chimbo, wamekaa wapo machimbo, lakini hawajapata kuonekana. Kwa hiyo nikiwachukua wale, kwa kuwa wana uchungu na kile walichokuwa na kihaso kwa muda mrefu, nadhani wakifika kule watakuwa na hasira kuwachomoa wale walioko juu, kwa sababu street bwana ni pagumu, tofauti watu walio display kwenye media. Unajua mtu aliye display kwenye media huwezi mwambia kitu, anavimba, haezi kuwaza kwamba kuna mtu atakuja kunitoa, kwa sababu tayari ashatengeneza marketing ya hela, ashatengeneza brandi. Kwa hiyo sasa hawa tutawachukua. Kwa mfano kuna mshikaji mwingine, sorry brother, lakini napenda kumuongelea Rapture. Ni kijana fulani ambaye ametoka huko chimbo. Kuna kina Nancha wametoka chimbo, lakini wamefanya vitu vizuri, wana uchungu kuwatoa wale walioko juu, kwamba majina yao yafanyaje yaweze kudisplay.
Ndio maana pia sometimes pia nasema napenda sana muziki wa Nigeria. Ndio maana unaona pia nakaa kimya nasoma game nataka nini. Je, wao nikiwachukua hata ni betray kama wale walioingia kwenye kundi fulani wakasaliti wakaanzisha kwao. Kwa hiyo nafanya yani naandaa mpaka maloya. Yeah. Yani niko in deep sana kwa hilo.
Okay, sawa. Kwa process ambayo unataka kuifanya kwa sasa hivi kuweza kuwachukua wale watu ambao wana hustle kutoka ili uweze kuwapush pale ambako utaweza kuwafikisha. Ni jitihada gani ambazo sasa umezitumia au umeandaa kitu gani ambacho utaweza kuwakusanya vijana wote? Maana vijana ni wengi wanao hustle. Sasa ni jitihada gani ambazo umezitumia mpaka sasa hivi ili kuweza kuwakusanya hao vijana wote ili kuweza kuwatoa?
Okay, by the way, naweza nikasema kwamba yani la msingi hapa niliongelea kwamba kwanza mimi mwenyewe nimetoka chimbo.
Okay.
Kwa hiyo kama nimetoka chimbo najua maisha ya chimbo. Yeah. Yani huko chimbo kuna mawakala wangu ambao nawatuma chimbo kwa sababu tayari kuna wengine tunafanya nao zile hustling, street battle, tunafanya freestyle. Kwa hiyo tayari kuna wengine ambao nawajua ambao tayari wapo kwenye lebo, bado japo sijafanya assigning nzuri, yani sijawasaini au sijajiregister vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaona nimetulia, najaribu kutembelea makampuni mbalimbali nitafute niseme ufadhili, kwa sababu kwa hendo zaidi sitegemee kuwa na vijana si watatu wanne, nategemea kuwa na bash kama watu 20, watu 10 wenye vipaji mbalimbali, na sio bongo flavor, sio hip hop, sio dance, hata gospel.
Okay, hata gospel.
Hata gospel. Kwa mfano kuna wakina Good Luck Gozbert wale wamefanya mapinduzi sana kwenye mziki wa gospel, inaitwa modern gospel.
Yeah, of course. Yeah.
Yeah, leo mimi nashangaa mama yangu alikuwa amezoea kuwasikiza kina Rose Muhando. Leo kwenye simu yake ameweka nyimbo ya Good Luck Gozbert.
Good luck gospel.
Japo mziki kuupokelewa kwa watu wote ni ngumu. Kuna wengine wakisikia wanakuambia mziki sio, umeelewa eh? Kwa sasa ninachokitaka mimi, nataka niboreshe pale walipokosea watu waweze kupita. Na vijana wana sumu. Bahati nzuri bahati mbaya amenivamia.
Yeah, of course.
Nilikuwa shopping hapa ya J7 in the house. Huyu jamaa unajua mara nyingi wakati ni rafiki yangu wa karibu sana. Na hii ndoto alinielezaga tukia zamani sana. Ndio maana wakati ananipigia nilikuwa ofisini kwangu, lakini nikaona nije kwa sababu kuna material ameleta mapya. Ya, ameshusha mzigo kwa ajili ya wanafunzi likizo na watu wengine ambao unajua kuna watu wana utaratibu kila mwezi wanafanya shopping na kila wiki. Kwa hiyo jamaa yuko vizuri sana. Kwa hiyo na mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nafanya shopping kila wiki. Kwa hiyo bahati nzuri nilipoelekeza na nyie mkaja, tunapiga story mbili tatu, ila pia nafurahi kwamba nina album ambayo iko launched soon. Yeah. Nadhani mji wote una taarifa hiyo. Yeah. Nategemea kwamba nitafanya kitu kizuri.
Okay, sawa, unaenda kuachia albamu ambayo itakuwa imecontain nyimbo ngapi?
Okay, unajua sasa hivi muziki hutaki kuchosha watu.
Okay.
Albamu yangu ina nyimbo kama juzi nimeongeza nyimbo nyingine kwa sababu ninapokea pokea comment Instagram, YouTube pia na page zangu ambazo ni private, watu wanatuma zingine nzuri na zi display, zingine na zi delete. Lakini kuna comment kama juzi nilitumiwa na marafiki zangu wa uhasibu, kwa sababu kuna marafiki zangu wao wanatembeleaga studio. Ya, kuna studio nyingi na rekodi. Kwa walivyosikia zile nyimbo waliomba sana niziongeze, kwa hiyo albamu ina nyimbo 10.
Ina nyimbo 10.
Mwanzoni nilishauriana na management yangu niweke 8, lakini baada ya comment pia kuwa nyingi imekuwa na nyimbo 10. Yeah.
Okay, sasa kwa faida ambaye anakutazama right now, katika hiyo albamu ya nyimbo 10 kuna washikaji, naomba unitajie washikaji kama wawili ambao wameshirikishwa kwenye hiyo albamu.
Yeah. Okay, by the way, unajua niseme kama ni watu watatu wanne, kwa sababu album bwana ukishachanganya watu wengi pia sana inaweza kuta ni umepata, yani wewe ni mtu ambao unategemea sana migongo ya watu.
Yeah.
Unajua anaacha album ni GBWAY. Kwa hiyo pia sikufanya collaboration na watu wengi, nimejaribu kuchukua zile testing za watu wachache, lakini karibia albamu yangu nzima collaboration, kuna jamaa mmoja anaitwa Raf G ya, na ndugu yangu pia huyu J7 yuko kwenye album.
Yeah, okay. Kwenye albamu yuko
Yeah, yuko kwenye album. Yeah, kuna ngoma moja kwenye album na wavujishia siri, lakini inaitwa Church Girl.
Church Girl.
Church Girl. Yaani Church Girl jamaa katisha. Katisha sana, kapiga line moja kali sana. Ni mshikaji fulani ana flow fulani hivi za kama anaanza na historia. Umeona eh? Yaani unajua kuna mtu anaandika lakini ana historia kwenye line. Kwa hiyo line inakuwa ina historia, alafu akija kupenya pembeni, watu wanaelewa kwamba nini kinafanyika. Alafu pia yuko Ordinary wa Jambo Squad.
Okay.
Yeah, yuko Ordinary wa Jambo Squad. Nyimbo kama ya 4 hivi yuko pia Nigasi, alafu pia kuna Jambo Squad tena, kwa sababu Jambo Squad pia ni ndugu zangu wa karibu. Yeah, yani wale ni family ambao pia hata kwenye game tumeanza tuko nao, ni mabrother. Yeah, tunashauriana hapa na pale.
Hichi kimepanda hivi kimeshuka, lakini ndio hivyo. Natamani sana pia sasa hivi nianze kutoka sasa Arusha niende Dar pia nitafute, kwa sababu kuna washikaji pia wa Dar wanani DM kwamba bro bwana, IP yako vipi? Kuna mdundo huu hapa, kuna maproducer pia wananicheki cheki, wananiambia hebu kwa nini usiweke ile biti langu ile nilikutumia, unaweza kutafutia mtu fulani akakupigia verse tu akakutumia. Unajua sasa hivi mambo yamebadilika, lakini nikamwambia it's too late bro, album sasa hivi nishaandaa, siwezi kuvuruga, labda tuandae nyingine. Umeshaona eh? Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, sawa. Miaka ya nyuma kidogo watu walikuwa wanaachia sana album, lakini miaka katikati hapa wakaja wakapotea, wakawa wanatoa EP single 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 moja moja, na sasa hivi tena albamu imeanza tena kurudi katika kasi yake. Tunaona baadhi ya wasanii wakubwa wakubwa wameshatoa albamu nyingi. Hapa katikati ilipotea album na sasa hivi albamu zinaanza kurudi tena. Nini ambacho kimeonekana kwenye album huko?
Okay, by the way niseme, unajua bwana, mziki pia unapelekwa na watu wasomi waliosomea mambo ya marketing.
Okay.
Yeah, ile watu watambue hilo kwamba mziki unapelekwa na watu waliosomea biashara.
Sawa sawa.
Mziki ni biashara, kwamba ujiulize kwamba sasa IP ni swali zuri kwamba nyuma watu walikuwa deal na IP, sasa hivi wamerudi sana kubase na IP. Imetokea hivyo kwa sababu soko, watu sasa hivi serikali imeweza kumanage sana soko la biashara. Huwezi kuniambia nimerekodi nyimbo zangu 10 tu zikawa viral alafu baadaye zikapotea. Ni hasara. Kuna studio tunalipa, kuna muda unasafiri unaenda studio, unaingia studio unakula muda wako. Kuna sijui kushoot videos, ma directors unawaagiza kutoka Dar, wengine wanatoka Nairobi na 254. Yaani umeelewa? Kwa hiyo sasa watu wameona kwamba soko serikali wamelicontrol kivipi, kwamba kuna ma social network, ma mtandao ya kijamii, kwa mfano kuna iCloud, nani iTunes, kuna yani kuna ma application yani ma application mengi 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 yanaweza kusaidia kwamba kusogeza kazi zako kama msanii.
Application kibao.
Ndio maana msanii kama msanii unatakiwa ukiingia studio mshirikishe kwanza Mungu kwenye kazi yako kwanza, kwa sababu kuingia booth brother sio kazi rahisi. Unaingia booth unaimba tu, yani kama umeshaandaa line, lakini ukifika pale kama kuna pepo fulani unasahau line ile power au ile energy ulikuwa nayo hauna tena.
Yeah, of course.
Kwa hiyo sasa pale unapomuomba Mungu akufanye utengeneze kitu kizuri, ndio maana ukigeuka kunasikiliza producer anafanya anapika ile ngoma, unasema ah, bwana hichi kitu kitakuwa kikali. Kwa hiyo sasa pale pia kwa sisi wa Kristo au sisi wapenzi wa kukaa karibu na Mungu, tunaongeaga na Mungu sana sisi. Mimi napenda kuongea na Mungu sana. Kwa hiyo ndio maana kwa mimi mtu ambaye nina mapenzi sana na Mungu, nakaa pembeni namwambia Mungu, naomba nifungue sikio nisikie hichi kitu nilichokipika ni cha aina gani.
Sawa sawa.
Ah, baadaye producer anakuambia mzee, hili lenyewe hili jiwe. Kwa hiyo album watu stay tuned ni jiwe kweli.
Okay, sawa. Sasa albamu yako unategemea kuiachia tarehe gani au mwezi gani?
Ah, by the way, kwenye tarehe nilitegemea kwamba ilikuwa ni after school bash.
Okay.
Tegemea pia kufocus kwa sababu nyimbo nyingi pia yani mimi sijachagua, nilijaribu kulenga ranki mbalimbali za watu. Kuna wazee pale, kuna mpaka nyimbo, kuna dance ambayo nimepiga style ya zamani. Kwa hiyo nawakumbusha wale wapenzi wa dance, wapenzi wa dance wa sasa hivi, modern dance ni old dance, wakae kitako, kwa sababu najaribu kuchuja chuja idea kwamba kipi sijaweka sawa. Yani official time sijaandaa, lakini nadhani nitegemee after school bash kama hata mwezi uliopita nilitamani kuiachia, lakini pia management haikukubali kwamba kuna baadhi ya vitu viwekwe sawa, material andaliwe sawa, muda uandaliwe sawa. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba album ina haraka, lakini mwisho wa mwezi huu naweza kaachia.
Okay, tukiachana na masuala ya muziki na vitu vingine, bwana GBWAY anajishughulisha na nini hasa?
Okay, by the way, kwanza mimi ni mfanyabiashara.
Okay.
Yeah, na mimi ni mfanyabiashara na deal na mimi na duka langu la simu, nina biashara zangu hizo zikiwemo biashara za simu, natoa mizigo Dar naleta Arusha. Alafu especially pia ni mtu ambaye nimeajiri watu kwenye masuala ya printing hizi t-shirt. Yeah. Kwa hiyo yani kifupi mimi ni mfanyabiashara na deal na biashara mbalimbali zikiwemo hapo pia na maduka ya simu na mambo ya printing na vitu vingine. Yani mimi nafanya biashara nyingi, kutoa tu biashara ambazo sio halali kwa biashara. Yani mimi nafanya biashara za serikali za kuchangia taifa kama kulipa TRA na manispaa zote zinakuwa registry.
Okay, kuna mshikaji ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia Niuweza TV, alafu anatamani siku moja akutane na wewe ili uweze kumpush kwa kazi yake ya muziki. Anaweza kukupataje?
Oh, by the way, sasa hivi teknolojia imebadilika. Kama ni mtu ambao anatumia teknolojia ya simu, anaweza akaingia Instagram, akaingia Facebook, kwa sababu hizo zote ni application ambazo tunazitumia kama vijana kwa ajili ya either kwa kupush kazi zetu, kwa sababu muziki ni biashara na Baada ya biashara kuna biashara zingine ambazo zinatusaidia mkono uweze kwenda kinywani. Kwa hiyo kwa mfano akija Instagram anaweza kaandika GBWAY Murano. Yani pale underscore Murano mbele. Kwa hiyo ukinapoingia mimi nasomaga message zote hata mpaka za vichaa. Kwa sababu duniani kuna watu wa type mbalimbali. Kuna mwingine tu kakutamani anakutumia message mbovu. Na tabia moja kujibu tu asante. Na kwa wale wenye akili nzima ambazo zinaishi kama za kwetu si vijana tunapambana. Huwaga tuna naandikaga tu message namba hii hapo chini, tutafutane tuongee face to face, kwa sababu unajua tunavyoongea hivi ni tofauti na tungefanya interview ya simu.
Yeah, sio.
Umeshaona? Interview za simu sio kama live hivi. Kwa hiyo unajua hata hichi kitu kikienda duniani watu watakiona. Umeona? Especially watu wanaotumia mtandao kama vijana, unapata vitu vizuri. Ukija Facebook pia natumia George Patrick, ukija Twitter natumia GBWAY, ukija yani karibia application zote natumia GBWAY.
GBWAY.
Yeah, Facebook tu natumia George Patrick, alafu pia nina group ambalo liko WhatsApp kwa namba hilo group ukitaka pia nitakuunga, ni natumia namba yangu ya kawaida ya 0756 64 75 22. Yaani hizi ni namba ambazo pia natumia kwenye group langu, naweza nikakuunga ukaona jinsi watu kule wanavyoshindana, ushindani ni nini, watu wanaleta idea, mtu anakuja na hichi, mtu anaongea hichi, anatia comment. Hata kwenye group la mziki, lakini tunaweza tukashauriana biashara. Brother, mimi na t-shirt zangu ambazo nazipushi, au brother, mimi naimba lakini sina uwezo au sijui njia ya kupita, nitufanyaje? Nitoboe. Leo na kesho nikikusaidia, kama nikwambia na vijana wangu, kwa watakutana pia na vijana wangu pale, watakaa chini, watamshauri. Kwa sababu soon tu vijana watatia fora sana mjini, yani kama ni ushuzi watanukisha karibia mji mzima.
Okay. So lebo yako inaitwaje?
Murano Empire.
Murano Empire.
Yeah.
Wako wangapi mpaka sasa hivi?
21.
21.
Yeah. 21.
Watu 21 ni wengi sana, unawamanage vipi hao?
21. Safi. Alafu zuri, ngoja nikwambie kitu kimoja. Management sio lazima uwalipie watu chakula, sio lazima uwanunulie watu nguo, sio lazima uwape. Unajua management ni wewe sasa. Una uwezo vipi wa kuwatafutia tu connection za kupita? Naweza leo nikakutanisha na J7. Sio mpaka ukija J7 nikununulie nguo. Hapana. Nimekumanage kwamba bwana, ukienda pale utaibiwa, lakini ukienda hapa ni sawa, lakini ile inatoka kwako. Umeshaelewa eh? Yaani pia kuna management na pia kuna connection. Sasa pale manager, wale manager sasa wanakucontrol kwamba bwana, sisi tunakutana saa 10 tukae hapa. Hauruhusiwi kuwa nje hapa hapa. Yaani tunawa manage. Umeona? Either kimaadili, kinini, umeona? Lakini kwenye swala yani tuwatoe tu watu kwamba mimi nitaweza kuwa manage vipi watu na sina hela. Umeona? Sasa management au manager sio lazima tuigie tu wale wa makampuni makubwa ya wasanii ambao wamemiliki. Hata wale inaweza kuta, umeona? Kwa mimi kwa sababu niko kwenye management, unaweza kuta wale wanasimamia, wanawapa watu mwongozo, lakini yuko atajitokeza atatoa hela panapohitajika hela. Sio kwamba ukiwa na kampuni tu watu watataka hela. Hapana. Wewe unaweza kuwa na sheria nzuri za kuwa manage wale watu, wakafanyaje? Wakakufuata yale unayotaka, unayoyafanya kama ni mazuri. Umeshaelewa? Kwa sababu hata familia zetu umetoka, management ni baba na mama. Lakini sio kwamba wana hela za kusomesha watoto. Kuna wafadhili watokea wazungu ni, lakini kutokana na management nzuri nzuri. Kwa hiyo unaweza kuwa manage kwa kuwapa ushauri, kwa kuonyesha njia za kupita, wanapopita hapa, wanapita hapa, wanapita hapa, maisha yanaenda.
Okay, katika vijana 21 ambao umewasema ambao wako kwenye lebo yako mpaka sasa hivi. Okay, ni vijana wangapi ambao labda uliwapa hata shavu kwenye albamu yako hata kwenye nyimbo moja au mbili?
Okay, safi. Sasa unazidi kuchokonoa album, nizidi kutemesha madini. Maana naona hilo swali liko deep. Lakini pia ngoja ni nadhani kaanzia nyimbo ya 7 ya 8 kama sikosei. Karibia mimi nipiga tu chorus.
Ndio wameimba. Leo umepiga tu chorus.
Wameimba. Mimi nipiga tu chorus.
Bana, hiyo albamu sipati picha itakuwaje mzee wangu?
Yani vijana, jamani natamani hata niiachie kesho, sema sasa. Unajua ukishakuwa kwenye utaratibu wa management nzuri, hata kama nini huwezi kwenda kinyume, hata kama ladha imekuwa tamu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Yeah, of course. Okay, sawa. Albamu inakaribia kutoka na lakini watu wangependa kufahamu jina la albamu au ngoma iliyobeba albamu ni ngoma gani?
Okay. Ngoma iliyobeba, yani niseme kwanza album kama album imebebwa na ngoma zote.
Zote.
Yeah. Yani album imebebwa na ngoma zote kwa sababu sijatoka nje ya title ya album.
Okay.
Yeah.
Albamu inaitwaje?
King of Africa.
King of Africa.
Yeah.
King of Africa.
Humo ndani ila hakuna nyimbo ambayo inaitwa King of Africa humo ndani.
Yaani nyimbo ipo, lakini unajua King of Africa ilo ni kama niseme vocabulary, yani kama title, lakini title la matawi.
Okay.
Yaani sasa katika matawi namaanisha kwamba King of Africa pale nimetengeneza kama fumbo.
Yeah, sawa.
Yaani zote zilizoimbwa ndani ni King of Africa.
Sawa sawa.
Yeah, amefanya King of Africa.
Ah, okay.
Umeshaona?
So King of Africa.
King of Africa.
Sawa sawa bwana, unaangalia kupitia Niuweza TV, hapa ni The Cycle, lakini leo niko na GBWAY. Albamu yake inakaribia kutoka soon tu. Ila mimi na wewe tujui ni lini, na yeye mwenyewe anakuambia bado atakuja kutuambia. So itakapotoka mimi nitamtafuta tena ili tuweze kujua imepokelewa vipi na washikaji ambao wanakuwa wanaipokea hiyo album. So niko hapa J7 House of Codes ambako wanatufanya siku ya leo sisi mimi na mwenzangu kuweza kung'aa kama wanavyotuona hapa. Lakini kwa kumalizia malizia, nataka nimpe nafasi GBWAY aweze kupita mistari miwili mitatu ambayo inapatikana kwenye ile albamu ambayo tunaitegemea sasa hivi kutoka King of Africa. So bwana GBWAY, tegemea unipe mistari miwili mitatu kutokana na haya mistari ngoma ambazo ziko mule ndani.
Yeah, wa. Unajua huyu samaki ni mkubwa. Yaani huyu samaki ni mkubwa, anaitwa papa. Kwa hiyo na mmegulia, yani niseme mnofu.
Tunatoa kidogo.
Lakini kuna watu wanaibaga mistari.
Kanofu kale.
Sasa wanaoiba mimi nitafanya, yaani unajua mimi ni mzee wa kuedit.
Hiyo na copyright.
Anakuambiaje? Kiuno una shanga, mtoto wa kitanga, venye unavokata baby dondosha kitanda, mimi ni kamanda, mzuka umepanda, nitavunja kibanda. Eh bwana, mzuka usipande sana tukavunja mic.
Yeah, of course bwana, big up sana kwa ambao unaenda kututazama kupitia Niuweza TV, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe pamoja na kutana notification ili kuweza kupata kila mzigo ambao sitakuwa tunauachia. GBWAY, kwa kumalizia, unawaambiaje washikaji ambao wanakucheki sasa hivi ambao wanataka collab kuingia kwenye YouTube channel yako, Instagram na nini, na yule ambaye anataka pia atoke kupitia mziki wa danso, so unamshauri nini au mziki mwingine wowote ule?
Maneno yangu ni mafupi kwa sababu pia nimeongea sana. Yaani ndugu zangu nimebahatika kuongea na hao watu kwa sababu bwana ni channel moja nzuri sana inazunguka mtaa kwa mtaa. Sasa kwa wewe kijana ambao upo kwenye safari ya mziki, safari ya mziki sio ngumu, ila ni jitihada zako tu na kipaji. Kwa hiyo wewe njoo kwanza kwenye akaunti zangu nini tusemezane. Mimi sitaki kuongea sana. Wewe njoo YouTube andika GBWAY Murano, njoo Facebook andika George Patrick, njoo Instagram andika GBWAY Murano, utakutana na King of Africa. Atakushauri, atakueleza mengi. Unajua ukishakuwa smart, hata unampa madini anatakiwa pia awe smart. Na vijana pia wako smart. Hey, wako smart, sio poa.
Okay, so poa.
Yaani hawana tu namkaribisha na kameramani wangu aingie kwenye lebo maana
Ah, okay. Na pia ni mtaalamu.
ni mtaalamu pia.
Yeah, okay.
Tunataka tufike vario. Umeona? Kwa hiyo asanteni pia sana kwa kupata muda kuzungumza na mimi.
Na.
Asanteni kwa kushare idea. Na tuzidi pia kumwamini Mungu katika safari zetu, maana pia tuna majanga, tuna maradhi yanatukumba dunia karibia nzima. Tujitahidi kujikinga pia, tuishi salama. Na pia sasa hivi tuko na Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Tanzania, anatupeleka vizuri. Nadhani kwamba mwenye nia, kwa sababu kauli mbiu ni ile ile, hapa kazi tu. Kwa hiyo pia tunapiga kazi kama hivi, unaona tuko harakatini, tumekutana na wenzetu pia wanaharakati wenzetu wanapambana kama nyie.
Hapa kazi tu.
Ni uweza tu. Pia nadhani pia ni safari zetu kama vijana katika njia za kupita kimaisha. Kikubwa tu ni kwamba bwana, tuamini tunachokifanya kwamba kinawezekana. Hakuna ambacho hakiwezekani kama una nia, kwa sababu wanasema penye nia pana njia.
Pana njia. Okay.
Bwana, GBWAY, mimi ndo njia yangu nimepitia hapa. Asante sana.
Yeah, of course. Bwana, nakupa maneno mawili uchague moja tuachie vijana watembee nalo. Waamini katika kipaji au waamini katika jitihada?
Okay, waamini katika jitihada.
Katika jitihada.
Katika jitihada. Kwa sababu kuna watu wana vipaji lakini hawaamini jitihada.
Okay.
Kwa kuwa ukishaamini mimi na kipaji, unabweteka, unaingia studio unamdharau producer kwa sababu unajua kuimba. Lakini kama una jitihada, ai bwana, hata hicho kipaji kitakuja tu.
Unajua au sio?
Yeah.
Tafuta kwa jitihada.
Kwa jitihada.
Bwana, thank you very much brother for your time.
Thank you. Okay.
Okay, thank you. Okay, asante sana kwa kuweza kuplay The Cycle kwenye smartphone yako ambayo sometimes umelipia bando na nini, umegongea wifi, kila kitu fresh kwa kuweza kutazama show la kibabe hapa town. My name is Deluxe OD, the man of the people, Jesus Cousin. Unaangalia Niuweza TV, lakini usisahau tu kusubscribe pamoja na kutana notification kuweza kupata kila mzigo ambao sisi tutakuwa tunauachia. Lakini leo nimependeza kutoka J7 House of Codes, wanapatikana maeneo ya makao mapya. So ukifika hapa, washikaji wote wa Arusha na nje ya Arusha, mnaweza mkafika hapa mkapata codes kali kama mimi na mwanangu GBWAY hapa tumetoka, mshikaji kachukua mnyama mkali huyo hapo kwa bei poa kabisa. So usiondoke, The Cycle, gari limewaka. Ciao.